Ipo siri kubwa iliyojificha ndani ya siku 40. Masihi alifunga siku 40 na mvua ya gharika ya kuangamiza kwenye dhambi ilipiga ndani ya siku 40. Lakini ni kwa nini? Jibu ni rahisi sana. Kumbuka Yesu alianza kazi yake akiwa na miaka 30 na kabla ya hapo maisha yake hayakurekodiwa, ingawa Quran na Biblia zinathibitisha ya kwamba alikuwa ni mwenye maajabu na wema tangu angali mdogo. Lakini ifahamike ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mja wa kawaida. Alihitajika kufunga ili kuweza kumtumikia Mungu wake ndani ya siku 40, huku akiomba nuru na uchamungu kwa siku za utumishi wake wote. Tukirejea kwenye ishu ya gharika la siku 40, kumbuka Nuhu alipewa umri wa kuishi na vizazi vingi, yaani walikuja wakaondoka, wakaja wakaondoka, yeye angali yupo. Na katika vizazi hivyo vyote alishuhudia kukanwa kwa Mungu na upotofu wa shiriki isiyoelezeka. Dunia ilinuka uvundo wa dhambi na fedhea kubwa ya shirki. Hivyo Mungu Mwenyezi akalazimika kuisafisha kwa mvua ya siku 40 ili baada ya hapo mwanadamu aanze upya akiwa msafi. Kumbuka ilikuwa ni siku 40 za maangamizo, huku pia zikiwa siku 40 za ukombozi na usafishaji. Kwa lugha nyepesi ilikuwa hivi: wachache waliomkubali Nuhu walielea na jahazi wakiambatana na wanyama na viumbe wengine ambao walikuwa ndani ya jahazi kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hawa walikuwa wakiokolewa na maafa, na wengi ambao walimkanusha na kumdhihaki Nuhu waliangamizwa na mvua ya gharika kutoka juu ya mbingu na chini ya ardhi. Adhabu iliyoje hii! Na siku 40 zilipotimia, Nuhu akamwagiza kunguru kwenda kuangalia kama hali iko shwari. Kunguru akasepa, hakurudi. Bila shaka huko alikoenda alinogewa na mizoga na mabaki mengine yaliyoletwa na gharika. Njiwa ndiye ndege mstaarabu aliyetumwa na Nuhu kwa mara ya pili. Alipotolewa jahazini kuangalia kama hali iko shwari, akarejea muda mchache tu na kipande cha jani. Hapo Nuhu akajiridhisha ya kwamba hali imekuwa shwari, akaamuru watu na viumbe wengine watoke kwenye jahazi, na maisha mengine yakaanzia hapo. Kwa hivyo, kwa tafsiri nyingine ni kwamba maisha mengine mapya yaliyosababisha mimi na wewe tuzaliwe na mpaka leo tuwepo yalitokea baada ya gharika la siku 40. Na kumbuka ile ahadi aliyoiweka Mungu wako mlezi ya kwamba hatoangamiza tena waja wake mpaka kitakaposimama kiama. Zipo hadithi kwenye vitabu vya Mungu vinautaja upinde wa mvua kama ni moja ya dalili ya kiapo cha Mungu cha kutoangamiza tena dunia baada ya lile gharika la Nuhu. Tunakushukuru Mungu wetu mlezi kwa hilo. Ingawa wapo ambao wanazitumia rangi za upinde huo kwa ajili ya mambo yao ya ajabu. E Mungu tunusuru. Swali la msingi hapa ni je, bado hujaziona dalili zenye nguvu endapo ukizitumia vema siku 40 kwa maombi na sala? Usicomplicate mtu wangu. Nafahamu fika huwezi kufunga siku 40 bila ya kula kama alivyofanya Masihi, na ukijaribu yatakupata ya wafuasi wa Mackenzie, lakini naamini unaweza kuacha kutenda dhambi ndani ya siku 40. Yes, inawezekana kabisa. Unaweza kujizuia kuzini, kuongea uongo, kuiba, kudhulumu, kupiga punyeto, kufanya mauaji ya viumbe wa Mungu na mengine mengi ambayo yanamkasirisha Mungu. Unaweza kutendea wema wengine, kuombea na kusaidia wagonjwa, kuacha kutumia vilevi vinavyozuru mwili wako. Ndani ya siku 40 unaweza kubadili njia zote hasi ukageukia njia chanya. Hebu jaribu leo kupokea challenge yangu. Tafuta kitu kimoja au viwili ambavyo unaamini vinamchukiza Mola wako, kisha amua kuviacha ndani ya siku 40, huku ukimwomba Mungu akunusuru uviache daima. Tupo katika nyakati ambazo tunahitaji kuziponya roho zetu na kuomba msaada wa Mungu ili tuwe na amani na mafanikio. Huna haja ya kufunga kula ndani ya siku 40 na kuomba leo funga kutenda dhambi ndani ya siku 40, kisha jionee miujiza ya Mungu kuanzia sasa. Mimi si lolote, ni mkumbushaji tu. Hiari inabaki kwako mkumbushwaji. Upokee ukumbusho wangu ama uupuuze. Mjumbe hauawi wakuu. Usifungwe na imani yako.
Kama wewe ni wa ibada za mizimu, ujumbe huu unakuhusu. Kama wewe ni wa kuelekea kibra, pia hii inakuhusu. La, kama wewe ni wa Jehova Jire, usipuuze kamwe. Siku 40 zina dalili na maajabu. Ndio maana mtoto anatolewa nje baada ya siku 40. Mfiwa hukaa ndani baada ya siku 40, na huenda sijui mengi ambayo hufanyika baada ya siku 40. Nipo pale nimekaa nikisubiria kuelimishwa na wewe. Unajua nini kuhusu siku 40? Mimi naitwa Omar Zongo.